Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu darasani katika jina la Yesu. Ujue upekee wako mbele za Mungu unaoamua aina ya maisha yako utakayoishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitizama kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zingatia neno hili. Biblia inasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hili neno kujua tuliweke hapo kujua, halafu inasema nimekuweka, na hili neno kuweka na kujua. Kujua manake Mungu anajaribu kutuonyesha kwamba kabla mwanadamu hajawekwa katika tumbo au hajawa katika namna ya process za uzazi kwa jinsi ya kibinadamu, unakuwa unajulikana kwanza na Mungu kwamba wewe ni nani, unakuja duniani kwa ajili ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba lengo la Mungu ni nini la kukuleta duniani. Na ndipo ambapo Mungu anayejua inabidi uzaliwe katika dunia hii, mkoa gani, kijiji gani, kwa kusudi lake, ndipo ambapo anaruhusu uzaliwe katika familia fulani kwa kusudi la kwake pia. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuleta huku akiwa anajua unakuja kufanya nini, kwa ajili ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukisoma habari za Yeremia, Yeremia alivyoanza kujitetea kusema kwamba, ndipo Yeremia anasema kwamba Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Unagundua hiyo sentensi Mungu ni kama vile alikansel akasema usiseme wewe ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Kwa nini anasema hivi, usiseme wewe ni mtoto? Manake kinachotenda kazi si umri wako, ila ni kile alichokiwekeza ndani yako. Ndio maana anasema hivi, nikakuweka. Manake kuna kitu alichowekeza ndani yako. Alichokiwekeza ndani yako ni mbegu ya kufanya mambo yale ambayo ndo anakutuma kwanza. Tunaweza kusema alikuandaa kwanza uwe aina ya mtu ambaye tayari majukumu yanakudai huku upande wa pili ukishakuwepo duniani. Kwa nyakati na majira aliyoyaamuru yeye, alichokiwekeza ndani anataka aone matunda yake. Na maana ukienda kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 15, Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 mstari wa 16, utaweza ukaona jambo hapa. Yohana Mtakatifu sura ya 15, sura ya 15 mstari wa 16, Biblia inasema hivi. Yesu anasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Utagundua lengo la Mungu, alituchagua nini? Kilichotufanya tuchaguliwe na Mungu akawekeza katika moyo wako aina ya uwezo ulio nao, aina vipawa, aina ya kalama, kwa lengo la ulimwengu ulivyokuwa unadai aina fulani ya mbegu, ili uumbaji wa Mungu na kile na aina mapenzi ya Mungu anayotaka atimie hapa duniani yalivyokuwa yanadai Aina fulani Mungu akawekeza majibu ya maswali ya ulimwengu ndani yako. Sasa kwa nyakati na majira yake anataka ufanyike majibu katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa manake ni nini? Manake kinachokupasa ukisha kuweko katika ulimwengu, inabidi kulingana na mazingira tunayoishi sasa, na kwa sababu ya dhambi inavyoharibu mifumo ule wa mwanadamu kumfuata Mungu na kumtafuta Mungu, basi lazima kitokee kitu hiki kwamba ukitaka kilichoko ndani yako kiweze kumzalia Mungu matunda, ni lazima ujifunze kutengeneza uhusiano wako na Mungu, ujifunze kumtafuta Mungu. Ndio maana Yeremia 33 mstari wa 3 ina sentensi ambayo ningeweza kuisema tu, lakini tukiisoma pale tunaweza kuelewa hii sentensi. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 33 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Na ukisoma kile kitabu cha Ayubu 22:21 inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ile inavyosema kwamba mjue sana Mungu, manake hicho ndicho kikupasacho, lakini lengo lake sasa ni ili uwe na amani, manake uwe na mafanikio, uwe na ustawi, manake uwepo wako hapa ulimwenguni usiwe bure. Ndio maana sasa ukisoma pia Yeremia ile sura ya 7, Yeremia sura ya 7, utaona mstari wa 3, mstari wa 23 na wa 24 umeweka sura mbili kati ya kule kumtafuta Mungu au kumjua Mungu na kuenenda pamoja na Mungu na kule kuto kuenenda na Mungu. Imeweka matokeo pale, unaweza ukaona utofauti wake. Ile Yeremia sura ya 7 mstari wa 23, mstari wa 23 na 24. 23 inasema hivi: lakini naliwaamuru neno hili nikisema, nisikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa. Manake mpate kuwa na amani, manake mpate kuwa na mafanikio, ili mema yawajie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 20 anasema hivi: lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu alivyotuumba, alituumba kwa namna ambavyo tuishi kwa kumtegemea yeye. Ndio maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17 kwamba ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. Haleluya. Ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu. Kwa hiyo pasipo yeye Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Ndivyo Biblia inavyosema katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 ile mistari ya kwanza pale, kwa sababu sisi ni matawi katika mzabibu. Kwa tusipojiungamanisha na ule mti wa mzabibu, usalama wetu unakuwa ni 0.00. Kwa nini? Manake ni lazima tujizoeze kujiungamanisha na Mungu katika Kristo Yesu. Kwa nini? Ili tuweze kurejeshewa kile ambacho asili ya dhambi inakifisha, Inakifunika kisionekane, ili kipate kuonekana, ili kwamba iwe kwamba si sisi tuliojichagua, ila Mungu ametuchagua, ametuweka, amewekeza ndani yetu, na uwekezaji wake anataka aone unamletea matokeo chanya kwa kuzaa matunda. Hatuwezi kuzaa ikiwa hatumsikilizi na kufuata sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema ya kutii na kufuata sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.